Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Lema Mourinho, tupige na story tazama namna ambavyo ameandaa timu yake kuelekea msimu mpya wa mashindano 2024 2024 25, sawa. Ingawa tarehe 24 hapa uwanja wa KMC itaanza kutimuka vumbi, lakini ligi kuu suni ratiba itatoka. Kocha, tuko vizuri Kama kawaida?
Sana. Namshukuru Allah.
Ulilimisi soka la wanawake?
Kiasi.
Kipi ambacho ulikuwa unakimisi kwenye soka la wanawake wakati uko nje?
Wakati mwingine kama kochi unatamani kuwa kiongozi ili kuimprove katika kazi yako. So kupata hii nafasi nyingine ya kurudi kama kocha mkuu inanisaidia mimi pia kujijenga mimi binafsi na kuendelea kuwa bora zaidi, kwa sababu unapokuwa head coach unakuwa kuna vitu vingi ambavyo unakuwa na nafasi ya kuvifanya. Kwa hiyo nashukuru Allah nimerudi, naamini nitapambana kwa ajili ya timu kufanya vizuri.
Kilichokutoa Yanga Princess wakati ule na kilichokurudisha ni nini? Labda watu wanataka kufahamu.
Hizi ndo kazi zetu ambavyo zilivyo. So viongozi ndo wamenirudisha, nafikiri labda kuna kitu ambacho wanahisi walikimisi kutoka kwangu mimi, na mimi sitaki kuona kama hii kurudi kwenye timu ni kama zawadi. Nahitaji kufanya kazi ili kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho, kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri.
Asilimia 70 au 80 wachezaji ni wapya kwenye ingizo hili jipya la msimu huu. Umehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kupointi na kusajili wachezaji?
Lazima nihusike kama kocha. Kwa hiyo nafikiri inawezekana isiwe kama mtazamo wangu wa kwangu peke yangu, lakini kwa asilimia kubwa sisi kama benchi la ufundi tumeshiriki kuitengeneza hii timu. Kwa hiyo watu wawe na subira, tunajenga timu lakini pia tunaingia kwenye mashindano.
Ratiba ya ngao tarehe 24 kitawaka hapa, huenda mkacheza na mahasimu wenu ya Simba Queens. Mchezo wa mwisho kama kocha ulipata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna pressure yoyote kuelekea katika mchezo huo, lakini unazungumziaje tournament ya ngao ambayo inaenda kucheza timu nne ikiwa ni msimu wako wa kwanza kama kocha wa Yanga Princess?
Mimi nafikiri ni mechi ambazo zinakuwa na ugumu na umuhimu wake. Kuzungumzia mechi ya Simba ni mechi ambayo ni ya watani na haiwezi kunipa pressure kwa sababu tumeshacheza nao. Cha muhimu ni kuandaa timu. Simba ni timu kubwa, timu nzuri, ni mabingwa pia, tunawaheshimu, lakini hatuwezi kuacha kujiandaa vizuri kwa sababu ili uonyeshe ubora wako lazima ucheze na timu ambayo ni bora. Kwa hiyo sisi tunapenda kucheza na timu ambayo ni bora ili kujua kwamba ubora wetu na sisi uko wapi. Kwa hiyo nafikiri ni kipimo sahihi kwetu sisi bila kujali tuna timu mpya au tuna timu ambayo imekaa muda mrefu.
Hali ya wachezaji sasa ikoje?
Wachezaji wanaendelea vizuri na baadhi yao walishafanya kazi na mimi wachache, lakini nimesharudi kwenye timu, wanapata kupata combination kati ya kwangu mimi, benchi langu la ufundi na wao pia, kuona tuondokaje hapo na kufanya kitu kizuri.
Uongozi wa Yanga uliahidi msimu huu kombe litakuja Jangwani, na wewe ndio umepewa mapema. Muda uliopewa timu unatosha kufanya maandalizi ya kuleta ubingwa katika kikosi cha Yanga Princess?
Kila mtu anatamani kuona timu inafanya vizuri. Hata mimi kama coach natamani kuona timu inafanya vizuri, viongozi pia. Wakati mwingine wanasema vile kukupa moyo kuona kwamba inawezekana, na ndio kazi ya uongozi. Kwa hiyo naamini this season tuna support kubwa kutoka kwa viongozi na mashabiki pia kuhakikisha tunafanya vizuri. Ile ni nzuri kwetu sisi kutupa pressure kuhakikisha kwamba tunatumia muda mwingi kujijenga na kujiandaa vizuri kwa ajili ya matokeo mazuri.
Mafanikio makubwa ya Yanga yalipatikana chini yako. Nafasi ya pili ya ligi, mfungaji bora wa ligi kuu akiwa ametoka kwako Aisha Hamisi Masaka. Hatokea hapo amekuwa akistruggle kupata hiyo nafasi ya pili na hata kwenye kuchukua ubingwa. Unadhani ushajua tiba ya kuongeza ama ya kutibu ugonjwa huo kuhakikisha kwamba mnakuwa mabingwa?
Ligi nafikiri imebadilika tofauti na miaka ambayo tulikuwa tunacheza labda mitano mitatu nyuma, na imekuwa na ushindani mkubwa. Ndio maana sasa hivi huwezi kuona kuna timu ya Tanzania inafunga goli 7 au 8 kwa sababu wachezaji wamekuwa, timu zimebadilika, zinafanya usajili mzuri, na najua itakuwa ni ligi ngumu, lakini tutapambana kama timu kufanya vizuri.
Tueleze namna ambavyo umekiandaa kikosi, lakini kubwa zaidi unaahidi wananchi ngao itabaki Jangwani?
Hatuombe Mungu kwa sababu kila mtu anajiandaa na anatamani kufanya vizuri. Siwezi kuahidi moja kwa moja kwa sababu mechi haijachezwa. Sisi tunaendelea kuandaa timu, tukija tukicheza vizuri, tukipata matokeo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kauli yako ya kwanza kuzungumza na wachezaji baada ya kurudi ilikuwa ni kauli gani?
Mimi mara nyingi nakuwaga sio mzungumzaji sana, lakini huwa napenda kuonyesha vitendo na wachezaji. Napofika kwenye timu kwa mara ya kwanza na nageuka sasa kuwa kama mzazi ili niweze kumsikiza mchezaji mmoja mmoja mahitaji yake na mapungufu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kila siku naendelea kujenga timu na kuangalia mchezaji mmoja mmoja nini anacho, nini anaweza kutupa kama Timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Kwa na watu wameona wengi, lakini pia kuna wachezaji kadhaa mmewatoa kwenye upande wenu wa pili, kwa maana mpinzani wenu. Kipi kiliwashawishi mpaka mkamua na nyie kuingia kwa mpinzani wenu, ikiwa mmetoa wachezaji kadhaa nao kwenu kwenda upande ule?
Kila kocha ana mahitaji yake ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tumewachukua wale ambao tunahisi tunawahitaji wanaweza kutusaidia na tuwajenge waweze kutupa kile ambacho tunakitarajia. Sitaki kuwazungumzia walienda kule kwa sababu wao wanajua wale wachukua wanahitaji kitu gani. Mimi nadili na hao Kongo ambao wako hapa, naamini watafanya vizuri msimu huu.
Zungumza na wananchi,
Mimi naomba tu watupe support ya kutosha tunapoanza mwanzo mpaka tutakapomaliza msimu.
ndio inabaki tarehe 24, lakini ipo.
Tuombe Mungu. Ipo.
Shukrani. Sawa. Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu jirani yangu na Agnes Pallangyo. Nyuma ya kamera jina ambalo nakutana nalo ni Nungunungu Amakosi for life. Tuko vizuri?
Iko vizuri.
Amakosi nini?
Amakosi si timu South Africa.
Makosa timu za Afrika. Amakosa.
Amakosa.
Nasikia Amakosa for life.
Mimi kwanza hilo jina amenigea. Mimi silijui lakini nalijua.
Hongera, umebadilisha mazingira toka Dodoma mpaka tu Dar es Salaam. Unajisikiaje kuwa sehemu ya Yanga Princess?
Kwanza kikubwa kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa zaidi ni ninafurahia na nashukuru kwa kubadilisha mazingira. Nimekaa kule misimu minne lakini nimekuja huku ni muda mwingine tena wa kubadilisha mazingira na kutafuta.
Tofauti ikoje kati ya ulipotoka na hapo ulipo?
Yeah, tofauti iko kwa sababu ukiangalia hii hapa ni timu ambayo ni giant team na ni timu ambayo kidogo mashabiki wanahitaji kitu tofauti na timu zetu hizi nyingine ambazo sio watakupigia kelele sana, lakini mashabiki wa timu hii hapa na viongozi hata wachezaji pia wanahitaji morali na ushindi zaidi tofauti na timu nyingine.
Ni timu ya ndoto yako?
Siwezi nikasema kama ni ndoto ni timu ya ndoto yangu, lakini ni moja ya sehemu ya mafanikio kwa sababu ni njia ambazo tunazipitia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Umekiri kwamba umekuja katika timu ambayo mashabiki wanahitaji kitu. Katika msimu huu Yanga Princess wameahidi wataleta ubingwa wa ligi kuu. Upo katika msimu huu, kuna pressure namna yote inaongezeka?
Lazima pressure iongezeke kwa sababu timu ile naweza kusema ile timu nilikuwa tushazoea zile pressure za mashabiki ambao labda mimi nilikuwa niko Fountain, mashabiki wale nilishazoea zile pressure zao, lakini ni tofauti na mashabiki ambao ni wa Yanga Princess. Yeah.
Mnaenda kucheza kwenye ngao. Nieleze namna ambavyo wewe kama mchezaji malengo yako, lakini malengo ya klabu kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri katika ngao ya jamii.
Kwanza mimi kama mchezaji nahitaji kufanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi na hata uwanja wa mechi, lakini pia hata wachezaji wenzangu tumepanga kwamba tunatakiwa kushinda ili siku zote ili kuweza kufikia mafanikio ni lazima upambane. Kwa hiyo sisi tunapambana kwamba tunahitaji ushindi katika ngao ya jamii.
Mnacheza dhidi ya Gangster Simba. Una nini la kuzungumza?
Mashabiki wajitokeze waje wafurahie mpira, sisi tunawaahidi ushindi.
Naahidi kwamba ngao itabaki.
Ya, inabaki.
Unaahidi wananchi ngao inabaki.
Inabaki.
Na ubingwa.
Unakuwepo msimu huu.
Hali ikoje kama wachezaji kempu, mnazungumza nini kuelekea katika ngao? Ratiba ishatoka tarehe 24 mwezi huu wa 9.
Wachezaji kwanza, wachezaji wana hari ya kupambana. Kila mmoja anaitaka mechi. Hakuna ambaye amedhoofu, lakini kila mmoja ana uhitaji na anataka kupambana kwa ajili ya Yanga Princess. Yeah.
Kwako ukiwa Fountain unacheza vizuri kwa mafanikio, wamekutamani wananchi, wameleta, wanaamini kile kilichotokea Fountain unaweza kikaongezeka zaidi ya hapa. Hii kwako inakuongezea pressure ya namna yote ama nyingine, nini unawaahidi wananchi?
Hapana, sio pressure. Yani kikubwa ni mimi mwenyewe mazoezini kufanya vizuri na hata kwenye mechi kufanya vizuri, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri kwenye mechi lazima ufanye vizuri kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo sina pressure yoyote kwa sababu nimeshacheza muda mrefu. Sina pressure yoyote.
Umelikubali jina la Nungunungu?
Naweza nikalikubali.
Ni role model wako?
Yeah.
Na kwa nini jezi namba 17?
Jezi namba 17 kwa nini? Jezi namba 17 kwa sababu ndo jezi ambayo niliikuta, lakini jezi ambayo napenda kuivaa, jezi yangu namba 7 tayari ilikuwa ina mtu, kwa hiyo ni lazima uheshimu yule mtu ambaye yuko na ile jezi, unachukua jezi nyingine.
Haina siri yoyote.
Hapana, haina siri yoyote.
Maana kuna watu wamelink hiyo na namba ya Mwamba Lusaka.
Haina siri yoyote, lakini
Watu wakasema mafundi mmeamua kuchagua namba zenu.
ni Mwamba Lusaka namkubali, ni mchezaji mzuri na ni mtu ambaye katika eneo la midfield ana inspire kila mtu anatamani kucheza kama Chama.
Sawa. Waage wananchi, lakini nataka waage kwa lugha.
Kwa nitumie lugha ya nyumbani kabisa.
Waage kwa lugha ya nyumbani.
Kwa ni waage.
Washukuru wananchi, waage kwa lugha ya nyumbani. Au una lugha ya nyumbani?
Lugha ya nyumbani ninayo, sema umenishtukiza.
Kwa uchache tu. Shukuru basi.
Wandogo aje ngenumbo ngewe sana na ngerunda kisha tigwania kunu uwanja hii tulunde kindo cha maana.
Maana yake
Manake nimesema kwamba watu wangu wa nyumbani na watu wa kabila langu nipo pamoja na wao wa karibu uwanjani kuja kushangilia Yanga yetu.
wameshapokea salamu. Shukrani.
Asante, nashukuru.